Karibuni sana ndugu jamaa na marafiki kwa video yetu nyingine mpya. Kwa nini TikTok imefungwa Tanzania? Huwa watu wengi wanajiuliza kweli imefungwa au kuna hitilafu ya mtandao? Wengi wanasemaga imefungwa na wanasema kuna hitilafu ya mtandao, lakini mimi mwenyewe ninachosema haiwezekani TikTok ifungwe Tanzania, kwa sababu ni sehemu ambapo sasa hivi vijana wengi imekuwa ni kama ajira. Wanaosomesha watoto wao ni hapo, wanaolipia kodi zao za nyumba ndio hapo, wanaopata mlo wao ndio hapo hapo. Sasa ukiwa TikTok imefungwa, nadhani wengi wao watajiunga na vitu ambavyo sio vizuri katika jamii yetu ya Kiafrika. Nataka kusema TikTok kwa Tanzania haitumiki kwa siku hizi. Kwa sababu gani? Ukitaka kwenda live huwezi ukaenda live. Kwa sababu gani? TikTok inakataa. Ukitaka kuposti video inaweza ikazunguka masaa 5 6, haitumiki. Na ukitaka kufanya chochote upande wa TikTok haina yale matumizi kama vile vya zamani. Sasa mimi nataka kusema kitu kimoja, kama kweli TikTok ikiwa imefungwa ndani ya Tanzania, kuna ajira nyingine tofauti na TikTok inaweza ikatupa serikali yetu? Kwa sababu TikTok ndio sehemu peke yake sasa hivi 85% watoto wanaosoma shule wa mama zao wanalipia ada za shule kutokana na TikTok. Sana sana TikTok ni sehemu sasa hivi imetawala na wa single mother, ambao wamama wajane waliokuwa na watoto hawana baba wa wale watoto, lakini wanajitoa kimaisha na maisha yao yanaenda vizuri sana, kwa sababu wakipata zile gift wanabadilisha zile gift kwa hela, ndipo wanaponunulia watoto wao chakula na kuwasomeshea watoto wao. Sasa kama TikTok ikiwa imefungwa haitumiki, huwezi ukaingia live, huwezi ukadownload video, huwezi ukafanya chochote, ina maana ajira nyingine za vijana zimefungwa. Sasa kama ajira zimefungwa hivyo, kuna ajira nyingine serikali imepanga inataka kutengeneza kwa vijana? Kama jibu ni la, sasa tunaelekea wapi? Kwa sababu ni unyanyasaji. Hivyo ndio kitu ambavyo watu wengi wanajiuliza, kama kweli hakuna ajira na TikTok imefungwa, tutaenda wapi? Nimeuliza vijana wengi ambao walikuwa wanaongelea kuhusu TikTok, nikauliza vipi TikTok zina huko Tanzania zinaenda vipi? Wakasema bana, sisi hatuwezi kuposti video, hatuwezi kuingia live, na kweli tunateseka na hatujui kwa nini. Kweli vijana wengi sasa hivi ukienda Facebook, ukienda Instagram, ukienda Twitter na TikTok na YouTube pia, ndipo sehemu vijana sasa hivi wanapata ajira zao, wana download video zao wenyewe, wanapewa through online katika matangazo, wanaenda live, wanapewa gifti kama TikTok vile, ndipo wanapotumia matumizi yao mengine. Lakini kwa sasa hivi hizo vitu vyote vimesimama. Kama hivyo vitu vimesimama, kuna wadada wengi sasa hivi wameacha yale mambo walikuwa wanafanya, kusimama njiani, kujiuza, kufanya hivyo vitu vyote, wanaenda TikTok, wanakaa live na wanapata hela, wanajitolea maisha yao, na kama mtu ana familia na watoto wake, anaendelea kulea watoto wake kwa hiyo njia. Sasa hivi kama TikTok imefungwa, hawezi wakaingia live, ina maana wale watu wote watarudi barabarani kwenda kujiuza. Sasa hiyo sio kitu kizuri kwa serikali yetu, sio kitu kizuri kwa jamii yetu ya Kiafrika, kwa sababu sisi wa Afrika tuna mila, tuna desturi, vitu vingine sio vya kwetu. Sasa mimi nashindwa kuelewa kama ni kweli ni mambo ya siasa au ni mambo ya mitandao yenyewe, mimi sijui. Lakini kitu ninachotaka kuomba kwa serikali yetu ya Kitanzania, kama kweli ni mambo ya siasa, tunaomba serikali iturudishie TikTok kama vile ilivyokuwa zamani, kwa sababu tunalelea watoto wetu, tunasomeshea watoto wetu, sisi wenyewe tunalipia kodi za nyumba kutokana na TikTok. Kama TikTok ikifungwa, na maisha yetu yataenda pabaya kweli kweli, na tutateseka. Na tukianza kuteseka, ndipo hapo vijana wengi tunaanza kujiunga kwenye madawa kulevya, kwenda kufanya mambo mengine ambayo sio hayo. Yote yanatokana na nini? Kutokuwa na ajira. Lakini sasa hivi watu wamekuwa wako busy na kwenye sanaa, anayeposti nyimbo zake, anayeposti video zake, anayefanya comedy, anayefanya kitu gani, zote ni mitandao hii inayotulipa. Sasa tukianza kufungiwa kwenye mitandao, ndipo sasa tutazidi kupoteza mwelekeo. Tunaelekea wapi? Tunaelekea wapi? Kama ni mambo ya kura, tupo tayari kupiga kura, kuchagua Rais wetu ambaye tunaye sasa hivi na tuko tayari tumrudishe yeye. Lakini sasa inatokana na nini kama mitandao ikiwa hivi? Vijana tushachanganyikiwa, hata hatukumbuki kama kuna kura, kama kuna nini. Ilikuwa ni bora kipindi TikTok ilikuwa inafanya kazi, tulikuwa tunajidalia, tunaongea wenyewe, tunaulizana maswali, bwana vipi, rais vipi, tunafanyaje, tunaenda wapi, tunafanya lini, kura ni lini. Lakini sasa hivi kila utakayemkuta ukimwongelesha mambo ya siasa anakuambia bwana, usiniulize mambo ya rais, mambo ya nani, mambo ya nani. Mimi mwenyewe TikTok yangu imefungwa, siwezi kuingia live. Mtu tayari kashachanganyikiwa na kufungiwa akaunti kwa hawezi kuingia live. Lakini mimi nataka niwaambie vijana wenzangu, mimi nawaambia mtu yoyote aliyokuwa na akaunti ya TikTok na hawezi kuingia live, ka download app ya VPN. Ukienda ku download VPN, sio hela, ni free, haitaki hela, haitaki chochote, ni free app. Ka download hiyo VPN. Ukisha download hiyo VPN, hamisha location, hamisha location. Ukishahamisha location, fungua hiyo VPN, weka labda uko Marekani, weka labda uko Canada, uko Australia, uko UK, uko Netherlands, uko wapi, nchi yoyote unaoijua tofauti na Tanzania, TikTok yako itafanya kazi kama kawaida. Na VPN ziko free, hazitaki hela, hazitaki chochote, nenda free. Kwa nini uende za hela? Zipo za hela, lakini haina haja uende za hela, nenda za free, free zipo. Change location, kwisha, utatumia TikTok yako kama vile ulivyokuwa unavyotumia zamani. Lakini kizuri tulikuwa tunaomba tu kwa serikali yetu iturudishie, haitusaidii kwa sababu hata kwenye kutoa hela zamani tulikuwa tunatoa hela kwa kuwapa akaunti zetu watu wa nje ili watutolee hela, tunaendelea kula hivyo, kwa sababu nchi zingine zote kwa mfano kama Kenya, sijui Uganda, sijui wapi, wanatoa hela ndani ya nchini mwao, akaunti zao M-Pesa, mtu unatoa kutoka M-Pesa kuweka kwenye akaunti yako. Lakini kwa Tanzania hatuwezi, tunawapa akaunti zetu watu wa nje, wengine wanakuibia, wengine wanakutapeli, wengine wanakufanyia chochote, lakini ilikuwa hatuoni shida kwa vile ni wandugu zetu na bado tunapendana wa Tanzania, bado tulikuwa tunawapa akaunti zetu na tulikuwa tunakula. Sasa tulikuwa tuna ile shida ambayo tulikuwa tunaomba kila saa, kwa nini hatupewe access ya kutoa hela zetu tukiwa ndani ya Tanzania? Ilikuwa tuna shida na hiyo. Sasa hivi sasa imeongezekana tena, hatuwezi kuitumia mpaka tutumie VPN. Sasa tunapoelekea tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Tunashindwa kuelewa tunapoelekea. Tulikuwa tunapata shida ya kutoa hela, sasa hivi tunataka tupate shida ya kwenda live tena. Sasa ajira serikali imetutayarishia imetoka wapi? Ni ajira gani? Tunafanya nini? Tutakula nini? Tutavisha nini? Tutawapa watoto wetu kitu gani? Na watoto wote wanataka kwenda shule. Na sasa hivi ni mwisho wa mwezi. Kuna dada nimeongea naye aliniambia, bwana, ni mwisho wa mwezi sasa hivi, natakiwa nilipe ada ya shule, lakini sina hela. Na hela ipo kwenye account, siwezi kutoa. Ule mtu alikuwa anataka nimtumie, siwezi kwenda live, siwezi kufanya chochote. Mambo yote yani tafrani, hatuelewi tufanye nini. Sasa kama watu wanapitia shida kama hizo, na kuna watu wengine wanakula bata kule, kuna wengine wanapata shida, na hii TikTok ndo imeturudisha katika mwelekeo. Tulikuwa tushapoteza mwelekeo sisi vijana, tulikuwa tushapoteza mwelekeo, hatuelewi tunaenda wapi, tunatoka wapi. Lakini baada ya TikTok Mungu kutuletea, kwa sababu Mchina akatusaidia sana kutuletea TikTok, tumepata mwelekeo. Watu wengine walikuwa wanalala kwenye majalala tu, walikuwa wanalala porini, wadada walikuwa wanajiuza, walikuwa wanasimama barabarani. Sasa hivi wale wote wamepata ajira, wanajiajiri wenyewe, wanaposti video zao, wanaenda live, wanapata hela, wanapata gift. Zile gift ndo wanabadilisha hela, ndo wanazotumia, wanakula. Sasa leo kama zimefungwa hizo zote, tunaenda wapi? Swali tunauliza, tunaenda wapi? Tunaomba serikali yetu, tunaipenda sana na hatutaki kuharibu nchi yetu, hatutaki kuwa mifano kama watu wengine wanavyosema. Sisi hapana, tunapenda nchi yetu na tunaiomba serikali yetu itufanyie huo msaada wa kuturudishia TikTok kama vile ilivyokuwepo zamani. Najua hii video yangu inaweza ikamfikia Mama Samia au ikafikia mtu wowote ambaye anahusika. Kama unanisikia mkurugenzi wa TikTok au rais wa TikTok, kama unasikia, jamani, tuonee huruma sisi ambayo vijana tusiokuwa na ajira yoyote isipokuwa TikTok, vijana ambao tunasomesha watoto kutokana na TikTok, vijana ambao tunalipa kodi za nyumba kutokana na TikTok. Tuoneeni huruma. Sisi hatuna upande mwingine tunaweza tukaelekea isipokuwa tena tunakuja kuwalilia nyinyi tu. Ni sana nini? Kama mtoto wako akinyaa mkono wako huwezi kuukata, lazima utaenda tu kuuosha.
Sasa sisi hatuna vyovyote vya kufanya, hata tukifungiwa tukifanywa nini, malalamishi yetu tena yanarudi tu kwenu. Hatuwezi kwenda kulilia nchi ya jirani, hatuwezi kulilia mtu mwingine, tunalilia nyinyi tu tena. Turudishieni TikTok kama vile vya zamani, sisi tufanye kazi kama zamani, tuongoze maisha yetu kama vile vya zamani, tuendelee kulipa ada kama vile vya zamani. Lakini sasa hivi tutaanza kudaiwa madeni, watoto watarudishwa ndani. Kama mimi mtoto akirudishwa ndani nitampa nini? Mimi mwenyewe kama kodi ya nyumba sina, mwenye nyumba akaja ananiambia toka kwa nyumba yangu hujalipa kodi, nitafanya nini? Itanibidi nitoke. Sasa tunaomba serikali yetu tunaipenda sana, na mama yetu Mama Samia tunakupenda sana, tunakuombea Mwenyezi Mungu inshallah akupe miaka 5 mingine tena, utuongoze na uongozi wa Tanzania wote kwa jumla, na utuongoze sisi tuliokuwa vijana wako, watoto wako ambao tunajitahidi katika maisha yetu kujiongoza kutokana na hizi platform. Sasa mama, tunakuomba kama kweli mambo yamekuwa ndivyo yanavyosemekana, mama, tuoneeni huruma, mturudishie akaunti zetu ziwe zinafanya kazi vile kama zilivyokuwa tunavyofanya kazi zamani. Nawatakia siku njema. Please and please guys, if you are new to my channel, please subscribe, like and comment, and don't forget to turn on your notification bell for more updated video. See you next video guys. Bye bye.